Mashindano yanaanza, tukawategea hivi kwa tunachungulia jicho, tukaweka darubini tunachungulia, wataenda maana na mtindo waendagi, wataenda, tukaweka darubini tumeseti, wataenda so wakajaa kwenye mfumo wakabeba kikosi kizima au chosi nani. Baada ya kuona kikosi tu tukasema amejaa kwenye mfumo, tukasema baba amejaa kwenye mfumo. Sisi target yetu ni moja, wana rekodi yao ambao wanautambia wametufunga mara sita mfululizo. Tumeona kwamba kuna fursa tu, inawezekana tukacheza dabi tatu msimu huu, dabi hizo tatu na tukampiga zote. Wamejaa kwenye mfumo. Kuna dabi tutaenda kucheza tarehe 29 hii hapa, naiona kabisa, naiona tarehe 29, alafu kuna dabi ya tarehe 3. Kwanza tunatafuta rekodi ya pekee yetu kwamba kumfunga Yanga ndani ya muda mfupi, tunamfunga tarehe 29, tunakuja kumfunga tarehe 3, alafu ndio tuanze kuitafuta rekodi yao, tunamsearch kwenye FA tunampiga, na kwa hizo tatu atatudai mechi tatu. Mechi tatu tunalipa vipi? Mechi tatu tunakuja kuzilipa kwenye ngao ya jamii, tunapiga zinakuwa ngapi? 4. Ligi kuu msimu ujao tunapiga 5. Raundi ya pili tunapiga 6. Tumemalizana nao, tunakuja kuwapiga ya 7 tena FA ya msimu ujao. Hiyo tunakuja kufunga kazi, tunampiga goli 7. Ndio target yetu sisi hiyo. Ndio target yetu sisi. Ila tunaiomba ZFA, tunaiomba TFF. Yanga na mtindo wa kujitoa, ana mechi na Azam, kashachungulia, anaogopa kufungwa mara mbili mfululizo, atajitoa. Sisi tunaomba, tupo radhi. Azam hata kama ikitokea Yanga amejifunga, ondokeni nyinyi. Tunawaomba Azam, tupo chini ya miguu yenu. Nyinyi ondokeni, tuachieni hawa watu. Lengo letu tukishampiga, tukichukua kombe tunawaletea nyinyi Azam. Tunaletea kombe na zile pesa zote tunawapa nyinyi. Si shida yetu ni moja tu, kazi maalum operation itimie. Tunawaomba Azam, tupo chini ya miguu yenu. Tunaomba ZFA, tunaomba TFF. Ikitokea Yanga wamejitoa, waondoke Azam, Yanga wabaki. Yaani hiyo siku hamna boti kusafiri. Yanga wabaki, hamna kusafiri. Tuwapige afu ubingwa tutauchukua tutawapelekea Azam. Hayo ndio maombi yetu.
Goli moja la papatu papatu. Hii Simba guys. This is Simba. Sisi ndo mabingwa. Goli moja la papatu papatu. Hii timu ina kocha kweli? Timu Mafunzo. Hii Mafunzo ukipa Yanga anapigwa goli 7 Mafunzo. Simba tumeshinda goli moja la papatu papatu. Sasa nimeelewa kauli ya Shomari Kapombe kwamba mshindi tunajua ni mpinzani wetu. Guys, Simba inacheza vibaya mno. Simba inacheza vibaya. Yaani linapokuja build up ya mashambulizi simuoni kocha akiparticipate. Yaani aina ya goli linalofungwa simuoni kocha kabisa. Ni magoli ya papatu papatu. Guys, ifikie moment mnielewe. Steve Barker kashindwa kabisa kuitengeneza Simba. Kocha wa Simba kashindwa kuitengeneza Simba. Simba tunavyocheza mfumo hujulikani, tukilishambulia goli la mpinzani haijulikani ni movement gani itaenda kutoa goli. Tumekuwa omba Mungu. Yaani Simba tukilikaribia goli unaomba Mungu itokee papatu papatu goli. Hebu angalia timu ndogo kama Mafunzo. Timu ndogo kama Mafunzo tunaifunga goli la papatu papatu. Goli la bahati nasibu, migongano migongano. Guys, timu ina kocha kweli? Timu ina benchi la ufundi? Timu ina kocha msaidizi? Ina technical director? Hebu tuambieni ukweli. Timu wachezaji wanacheza, yani unaweza ukadhani haina kocha. Kombe ambalo tuna uwezo wa kulipambania ni hili. Tuoneshe basi hata nia. Guys,